Najaribu kumkandamiza kivyovyote vile, lakini hamwezi, sababu H Baba kwanza hata kwa ngumi, mimi naona siku moja zitokee ngumi, au sio bana, kati ya H Baba na Mwijaku, muone atakavyopigwa yule, atatoka ngeu nyingi. Okay, karibu ndugu yangu H Baba, karibu uongee mawili matatu, maisha mengine yaendelee.
Nakushukuru sana. Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hamis Ramadhan, ni msanii wa Bongo Flava, natokea Mwanza. Mimi ni Msukuma onene na lensu kuma geke kabisa, natokea Mwanza. Kiukweli kwanza ni washukuru uongozi mzima wa Magic
Builders International.
Builders International Limited kupitia Baba Levo.
Yes.
Mimi nataka niseme kitu kimoja, Mwijaku anatakiwa mshukuru sana Baba Levo.
Sana mbwa yule.
Yaani hilo ni kubwa sana. Mimi nakuwa wa kwanza kumshukuru Baba Levo, nasema Baba Levo asante.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ningekufa na njaa ndugu yangu.
Mimi nilikwambia njoo mjini, mimi nitasimamia maisha yako. Nipo hapa.
Kabisa, kabisa.
Sio na wasiwasi.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Nitoe shukrani kubwa sana kwa mafundi kwa sababu chanzo kilianzia Mwanza. Hebu angalia Mwanza tulivyo na bahati. Yaani Mwanza inakuwa na bahati siku zote. Huwezi amini, mafundi wa Mwanza walinipigia simu, walitoa pongezi kubwa sana kwa sababu na mimi Mwanza uzuri nina mitaa karibia mitatu. Nyasaka kuna mtaa unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba ndio maana umeitwa mtaa wa H Baba. Ukienda Nyegezi kuna mtaa unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba pia. Ukienda Nyamongolo kuna mtaa tena unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba pia. Hilo ni jambo la kushukuru, lakini nyumba ya mama yangu ambayo nilimkabidhi, kuna tuseme kupitia pitia katika kupakapaka kuweka vitu kuskimu na hapana, haikuwa nzuri kwa kweli, vitu viliporomoka vyote. Vimeporomoka vyote, vimeshuka, majirani wote wanajua. Kwa kupitia Magic Builders International Limited, kiukweli nasema hivi, nitafanya lolote liwezekanalo mifuko ielekee kwa Mama Hamisi kwenye nyumba yake ya Nyasaka.
Magic Builders International.
Unajua ni wasanii wachache sana wanaweza kuwakabidhi wazazi nyumba. Hilo ndo tuongee ukweli.
Mama yake na Mwijaku yuko Kazura mimba, sema anakaa humu kuna mbuzi chumbani.
Kwa bana, mimi namshukuru Mungu ni kwamba hilo jambo liende salama. Mafundi wote wa Dar es Salaam, nawaombeni kitu kimoja. Sherehe yetu ni tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Ndio siku ya sherehe yetu sisi mafundi.
Yeah.
Unajua fundi mzuri ni ule fundi ambaye anamshauri mjenzi anayetaka kujenga nyumba yake. Na sisi ni washauri wazuri wa fundi sasa. Yaani sisi na fundi tunakutana tunakuwa washauri wote kwa pamoja, kwa sababu akitumia vitu ambavyo si bora au bidhaa ambayo sio bora inaleta matatizo. Ndio hizo tunasema fangasi, kuporomoka kwa vitu ambavyo hata havitakiwi kwenye nyumba. Nyumba ina wiki tu, mwezi. Waandishi wa habari baadhi mmeona juzi nimetangaza nyumba yangu ambayo ndio imeisha, lakini imeisha kwa sababu ya Magic Builders International.
Builders International.
Na nilikuwa bado sijawa balozi, lakini nilifuata taratibu sababu ya Baba Levo.
Yes.
Baba Levo amenishauri sana, aliniambia ndugu yangu, kwa sababu nafanya ujenzi. Mimi kiukweli sina starehe ya kufanya. Ndio maana wengi wanashangaa, H Baba kwa nini nafanya kile? No. Mimi ni mtu ambaye ninachokipata napeleka kwenye ujenzi. Leo ninawashukuru na ninamshukuru mkurugenzi wa Magic kwa kweli na kushukuru fedha niliyoipata naipeleka kwenye tofali. Naanza ujenzi mwingine. Naanza ujenzi mwingine moja kwa moja.
Sawa.
Kwa sababu na system nzima ambayo sasa naijua kuhusu ujenzi. Hapa wengi tupo, kuna mtu anakwambia mjenzi lakini hajawahi kujenga. Kuna mwingine anasema anajenga lakini hajui taratibu. Mimi nataka niwaambie kama vijana na vijana wenzangu niwashauri kitu. Kujenga ni rahisi sana. Vijana wenzangu, kujenga ni rahisi sana kuliko unavyofikiria. Ukifikiria nipate milioni 100 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Ukifikiria nipate milioni 50 au 30 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Kujenga ni taratibu sana. Ukipiga mahesabu hata huna haraka. Kwa mfano mimi nikiwa na milioni 3 kwa mkoa wangu wa Mwanza, nina tofali 3,000 tayari. Ni gari imeenda paka site imeshusha tofali zote 3,000. Tofali 3,000 napata vyumba vitatu, sebule, dining na kila kitu. Kinachobakia ni mimi na mafundi tu nikabidhi msingi nianze kuinua nyumba yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la rangi, Kuhusu swala la kuskimu, nataka niwaambie kitu kimoja. White skim ndio habari ya mjini, kwa sababu kila kitu kitaenda kutiririka pale.
Scheme.
Naomba kanda ya Ziwa, ndugu zangu, nene na Lenso Kumageke, jamani, bidhaa bora kabisa, bora.
Yes.
Unajua ndugu zangu, huko tunajenga sana sana sana, na ujenzi ni mkubwa sana kanda ya Ziwa, unaendelea mkubwa sana. Mimi nimeisha kuwa barozi na ndio barozi kupitia ndugu yangu Baba Levo. Mimi huwa ni mkweli, sitaki kupindisha. Baba Levo kaokoa maisha yangu kwa 98%.
Usio na wasiwasi.
Na kupitia Diamond Platnumz Simba. Kiukweli mimi namshukuru sana Diamond mpaka kufikia hatua hii hapa. Ni kwamba Diamond alivyosema tu bana, Baba Levo mchukue H Baba, mchukue H Baba. Ni jambo la kushukuru Mungu. Mimi nachoweza kusema ni kwamba asanteni, na tuko pamoja tarehe 20 tukutane Mlimani City kwa sababu ya shughuli maalum. Yaani hii ni maalum sababu mafundi wote jamani, mafundi wote tukutane pale
Yes. Tunakutana tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City katika mafunzo ya mafundi kutoka kwa Magic Builders International.
mwezi wa 11. Hapo ndo tutakuwa tumeua baba.
Asante sana Chibaba.
Hujasema kuhusu Duli.
Na unataka tunamaliza. Tumeongea wanaume wengi sana. Lina, njoo useme tu hai. Najua kuongea ujuagi. Wewe kazi yako kubwa. Unajua tumemchagua Lina kwa sababu moja tu. Tunahitaji gender. Tunaye Lina, lakini pia katika ambassadors hawa tunaye mtu anaitwa Shilole pia, ambaye naye pia kazi yake kubwa itakuwa ni kusupport vitu vyote ambavyo vinatoka kwa Magic Builders International, hasa bidhaa yetu kuu ambayo inaitwa White Skim Wall Putty. Anaitwa Lina Sanga, ndege mnana, ni mfupi analingana na hii podium si mnaita, lakini nadhani wanakuona mama.
Okay, habari zenu jamani. Okay, labda niseme tu kitu kimoja. Mimi nimefurahi kuwa balozi au mwanafamilia wa Magic Builders International na naahidi kutoa ushirikiano wangu, ila kikubwa zaidi tukutane tarehe 20 mwezi wa 11 pale Mlimani City.
Magic Builders. Yes.
Yes, thank you.
Nilisema hanaga maneno mengi. Ni mtu ambaye amewekeza nguvu kubwa sana kwenye mambo ya mizagamuo. Mimi naona hatuna wakati tunaangalia nani aje atusaidie kwa ajili ya kusupport bidhaa za Magic Builders International, tukakumbuka kuna kaka yake na Diamond Platnumz ambaye yeye katika nchi hii tunaamini ndiye anayejua habari zote za ndani, yani kudere za ndani kabisa, ambaye ni Handsome Boy kutoka Wasafi Media, kutoka Wasafi FM, timu Mgahawa, anaitwa Ricardo Momo. Au sio bwana? Yeye atakuwa anawapa habari za ndani kabisa kutoka Magic Builders International. Mimi nakwambia tuna mtiti wote, tuna kila aina ya Magic Builders kuikamata nchi. Au sio bwana? Mwaka huu kabla mwezi wa kwanza tuna uhakika sasa za ndani sasa.
Kabisa kabisa. Habari ya saa hii. Nashukuru sana kuwepo hapa. Pia niwapongeze Magic Builder kwa kunipata mimi, kwa sababu haikuwa rahisi sana.
Yes, kweli.
Mkitaka kuamini hilo, mimi sina ubalozi wa aina yote. Sio kama labda wanihitaji, bali nataka fedha nyingi sana.
Fedha nyingi, fedha nyingi ungeniua.
Kwa mpaka kuwepo hapa, na maana wamejitutumua na wameweza kunipata, makofi kwa hilo kwa Magic Builder International. Kuna mambo mawili ambayo ya kimsingi. Moja, tupo hapa kwa hisani ya Magic Builder International. Na wana bidhaa yao ambayo ni White Skim Wall Put kwa ajili ya Watanzania wa hali ya chini.
White skin. Yes.
Kuna swali alisema Mwijaku hapa, alisema kwamba anaomba ipunguzwe, lakini hapana, hii toka imeanza ni bei ya chini kabisa.
Yes.
Lengo kwa ajili ya kuwalenga Watanzania wa hali ya chini, kwa sababu katika 100% ya Watanzania basi 80 wote ni hali ya chini, na inafanya kazi na watu wengi sasa hivi wanaitumia. Katika moja ya njia ambazo nimefanya vipimo kuangalia ubora wa hii bidhaa, mimi ni mtu ambaye nimeishi mabondeni, Na watu wengi wa mabondeni sasa hivi hawana malalamiko kuhusu nyumba zao kuharibikiwa na rangi, kwa sababu wanatumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builder International.
Wall put, yes.
Makofi kwa hilo. Pili, mtajiuliza kwa nini Magic Builder International kama wana ubora, kwa nini wamechukua watu wengi namna hii? Bidhaa yote duniani lazima ipate ukumbusho, kwa sababu asili ya mwanadamu ni mtu wa kukumbushwa. Ndio maana daladala imeandikwa Mwenge Posta, lakini bado kuna mpiga debe na kukumbusha Mwenge Posta.
Sio unaelewa vizuri? Kwa sababu akili ya mwanadamu lazima apate kukumbushwa kujua kuna kitu fulani ambacho kipo cha umuhimu katika maisha yake yote.
Amepata za ndani
Kwa hiyo tutoe ushirikiano kwa hilo. Nguvu yenu nyinyi waandishi pamoja na sisi, naamini Magic Builder itakuwa namba 1 sio Tanzania, barani Afrika kwa ubora na bidhaa yake ilikuwa bora zaidi. La mwisho kabisa, tarehe 20 mwezi wa 11 pale Mlimani City kuna jambo kubwa, hii ndio jambo la umuhimu zaidi, sababu hizi bidhaa ni kwa ajili ya ujenzi na kuna ujenzi pasipokuwa na mafundi. Kwa lazima tushirikiane Magic Builder, mabalozi wa Magic Builder pamoja na mafundi kutoa semina ambayo kila atakayenunua hii bidhaa apate huduma iliyokuwa bora kupitia hao mafundi atakayokuwa pale tarehe 11 tarehe 20 mwezi wa 11 pale Mlimani City.
tarehe 20.
Asanteni sana na nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awalipe zaidi.
Hongera sana. Ni kweli kabisa kama alivyosema Momo, ni kazi sana kumpata Momo kwa sababu ya namna ambavyo wamejibrandi. Unajua watu wa Wasafi namna ambavyo wamejibrandi, ni kazi sana kumleta kwenye biashara, lakini Magic Builders walisema Baba Levo hakikisha unatuletea Ricardo Momo hapa ili hizi habari za ndani kuhusiana na bidhaa za Magic Builders International ziwe zinawafikia Watanzania kwa urahisi, na tumefanikisha hilo na tuko naye Ricardo Momo, au sio bwana? Sasa nataka niguse tena upande wa mabinti. Najua na yeye kuongea hawezagi. Tuliangalia, tumechukua watangazaji, tumechukua mwehu mmoja Mwijaku, tumechukua wanamuziki wakina Dully Sykes, wakina Lina, lakini pia tukasema tuingie katika upande wa tasnia ya uchekeshaji na wenyewe kidogo waweze kupata riziki. Tumekuwa tumeona riziki zikiwa zinaenda kwa watu ambao ni wakongwe, wakina Joto, wakina nani, kuweza kusaini ambassadors kama hizi. Kwa hiyo tukasema tuwape pia wachekeshaji. Tunaye binti ambaye kwa sasa hivi ni first lady katika mambo ya uchekeshaji katika nchi yetu ya Tanzania, anaitwa Asma Jamida. Ukitaka kufahamu hili nenda kafanye utafiti, utagundua kwamba kwa sasa hivi anaishika kijiti cha wachekeshaji bora wa kike Tanzania, anaitwa Asma Jamida. Naomba Asma uje hapa na wewe utoe shukrani zako mbili tatu kwa haraka haraka. Dully ndio utakoma kuwa mzee, wazee huwa wanafunga. Wazee huwa wanafunga. So karibu Asma. Kwanza ni chombo ya fundi imenyooka. Naomba nikuulize swali moja Asma. Umeshawahi kusaini mkataba wowote kuwa balozi?
Lakini sio mkubwa kama huu.
Umesaini lakini haukuwa mkubwa, ilikuwa ni ile mtu anakuita tu anakupa walau angalau, maisha mengine yanaendelea. Okay? Okay, karibu.
Habari waandishi wa habari. Habari. Au mpaka nilie. Mimi sio mwongeaji sana ila ni shukuru uongozi wangu pamoja na Baba Levo kwenye kampuni ya Magic Builders International. Imeingia kila sekta, imeenda kwenye siasa, imekuja kwenye comedy, imeenda kwenye muziki. Kwa hiyo kwenye comedy tutaifanyia hata vichekesho. Kampuni mtaikuta huko. Kwenye siasa tutawakilishwa vizuri na kaka Peter Msechu. Kwenye muziki wapo mafundi hapa na kina kaka zetu kina Dully, kina nani, kina dadangu Lina. Kwa hiyo mimi niseme nishukuru sana, nikushukuru sana Baba Levo kwa hatua hii hapa au kwa hichi ulichotusogezea kutupa.
Yes.
Kwa sisi tuna imani tutafanya vizuri kama mlivyotuamini, tutawapelekea Tanzania.
Okay.
Na sisi tuna viwanja vyetu Kigamboni, kwa hiyo tutajenga sana.
Mtajenga ndugu yangu. Mahela hela unayopata hapa dada.